Kwa mara ya kwanza Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila inatarajia kufanya operesheni ya upandikizaji wa figo kwa watu watatu ikiwa sheria za nchi zinaruhusu kwa ndugu wa damu kuweza kuchangia figo. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi akiwa na kamati ya uidhinishaji wa kupandikiza figo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili amesema Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga wameshafanya operesheni za upandikizaji figo na sasa huduma hiyo imeanza kutolewa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila na kuanza na watu watatu.
Kesho kwa mara ya kwanza kwenye hospitali yetu ya taifa tawi la Mloganzila tunategemea kufanya upandikizaji wa figo kwa wagonjwa watatu kiujumla. Kwa upande wa Mloganzila ni mara ya kwanza, lakini kwa hapa hospitali yetu ya taifa tumeshapandikiza wagonjwa zaidi ya 72. Hapa kwa mwezi sasa hivi tunasafisha figo wagonjwa 320. Sasa wagonjwa 100 katika hao, moja ya tatu ya wagonjwa wanahitaji upandikizaji. Asilimia kubwa ya hawa wagonjwa ni inasababishwa na shinikizo la juu la damu, high blood pressure. Na sababu kubwa nyingine ya pili hapo tunaoiona ni kisukari. Kwa ni vitu ambavyo jamii inaweza kujikinga navyo vyote viwili.
Sheikh Isa Othman Isa ni mjumbe wa kamati ya kuidhinisha upandikizwaji wa figo wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ameeleza lengo la upandikizaji wa figo.
Ni hatua kubwa sana, tunapaswa kujipongeza kwenye hatua hii kwa sababu mwanzo operation kama hizi zilikuwa zinafanyika nje ya Tanzania. Kwa hiyo ile uwezekano wa kuwa zinafanyika hapa ndani na madaktari wetu na mambo yanakwenda vizuri ni jambo la kujivunia, jambo jema, na tunaomba Mwenyezi Mungu mbali ya hili na operation nyingine mbalimbali ambazo zinaleta nafuu kubwa kwa wagonjwa zote, ikiwezekana ziweze kufanyika hapa hapa nchini.
Miongoni mwa wagonjwa wanaotarajiwa kupandikizwa figo, ambaye ameishukuru serikali kwa kuweka utaratibu wa ndugu kupandikiza figo kwa kufuata taratibu zilizowekwa ili kuwasaidia wagonjwa kupata matibabu ya figo.
Huu ni mwaka wangu wa tatu tangu nimeanza kuumwa na nimekuwa kwenye dialysis kwa mwaka wa tatu huu. Tofauti na hapo mwanzo ilikuwa anapelekwa India, lakini sasa kama huduma zinatolewa hapa ni rahisi na turahisishia sisi wananchi kupata matibabu kwa karibu. Lakini zaidi tunaomba serikali tuangalie na iangalie wengine, kwa sababu wagonjwa ni wengi wanaitamani kutoka katika hii shida.
Shukuru serikali, tunashukuru hospitali ya Muhimbili ina madaktari ambao wanasema wanaweza kutusaidia hapa kwa gharama nafuu, kwa sababu gharama ya nje ni kama milioni 100, lakini kwa hapa haifiki. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanasumbuliwa na matatizo ya figo, lakini ndugu, jamii, taasisi, makampuni yajitolee, kwa sababu haichagui yoyote, anaweza akaumwa. Mwenye hali ya chini, kipato cha chini, anaweza kushindwa kumudu gharama. Lakini pia upandikizaji tunaweza kusema ni ndogo, lakini ukiambia hadi milioni 50 kwa mtu wa kawaida hawezi kuwa nayo.
Kwa upande wa ndugu wa Moses Ngoi ambaye ni miongoni mwa watu watakaoweza kuchangia figo kwa wale wagonjwa wa figo watakaofanyiwa operation hapo kesho, alikuwa na haya ya kueleza.
Hali ile niliyomkuta nayo kwa kweli ilinipa na uchungu sana. Nilijitahidi nikimwomba Mungu wangu, Mungu akanipa moyo huo. Nikaongea na ndugu yangu nikamwambia hivi haitawezekana kwa kweli kabisa, tukatafuta utafiti namna yoyote utakavyo nani upone. Akaniambia basi, ndio tukaongozana tukaja moja kwa moja hospitalini. Nikaongea naye katika hali ile akiwa kwenye mashine pale, ninavyoona jinsi anavyopata tatizo kwenye mashine, basi mimi nikamwambia basi anyway, ndugu yangu, ili uendelee na maisha, Mungu kama atapenda, basi najitolea mimi kama zawadi kukusaidia, kama itawezekana nikusaidie hata sehemu ya mwili wangu, hata kiungo changu kimoja, basi anyway, basi ndio tukakubaliana.
Aidha, wananchi nao wameshauriwa kuchukua tahadhari kwa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sukari na presha ili kuepuka kupata magonjwa ya figo.
Tunaomba kila mwananchi ajaribu kujikinga yeye mwenyewe kwa sababu sio mzigo ambao serikali inaweza kuubeba kwa muda mrefu. Na nisisitize tu, haya magonjwa yasiyo kuambukiza yako tofauti kabisa na magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu gharama za matibabu yake Ukitaka kuwekewa betri ya moyo, gharama iko juu. Ukitaka kupandikizwa mishipa ya damu ya moyo, gharama iko juu. Sisi tukitaka kuweka nani ya figo, gharama iko juu. Kisukari unajua athari yake ya mwili mzima. Kwa hiyo haya magonjwa ya kuambukiza, uzuri wake mkubwa yanaepukika. Fanya mazoezi, angalia uzito wako uko sawa sawa. Wale ambao wako kwenye dawa, kuhakikisha wanakunywa dawa kila siku.